Eh bwana, mambo vipi?
Mambo poa ndugu yangu.
Mambo fresh.
Mambo fresh kabisa.
Mzee wa Yanga.
Niambie.
Hongera sana.
Da, yaani hiyo hongera sijui utaitoa mara ngapi.
Maana msimu wa jana mmeondoka na vikombe vyote vitano.
Kwa timu ile unaachaje vikombe vyote? Na nilichokifurahi zaidi yani kutangaza ubingwa kwa mpinzani wangu, yani mpinzani wangu yani da bwana, nimefurahi sana yani kwenye hilo yani.
Hongera sana.
Haya, asante sana.
Sawa.
Utanipa sana hongera.
Okay. Usajili umefanyika, umeona timu kibao kama Azam, Singida na mtani wako pia Simba amesajili. Unaiona vipi Yanga msimu ujao?
Yaani mimi kwa Yanga ninavyoiona msimu ujao. Unajua kuna timu zitakuwa ziingizi, yani timu kwamba unacheza na Yanga haziingizi timu kwa sababu Yanga kwanza Yanga hajafanya usajili. Yanga ameboresha. Yaani waliofanya usajili wanajulikana. Sisi tumeboresha nafasi fulani fulani ambazo zilikuwa zinasumbua. Kwa hiyo naamini da mwakani sijui yani sipati picha.
Ila wapinzani wenu wamesajili, kwa maneno yao wanakuambia msimu huu vikombe vyote vya kwao.
Yaani hayo hiyo kusajili kwao mimi nahisi labda amesajili laini. Lakini kwamba kusajili wachezaji wa kuja kuleta upinzani na Yanga bado. Yaani bado sana yani kwa sababu mimi naona kila mwaka wao wanadai kwamba wanatengeneza kikosi. Sasa sijui mwaka gani yani kwamba kikosi kitatimia. Kwa hiyo naamini hata hao waliowasajili pia bado wapo kwenye kutengeneza. Sasa kitu kinachotengenezwa na kitu ambacho kiko tayari na kinaboreshewa, kipi cha kuongelewa hapo? Kwa hiyo naamini watapata tabu sana, ni bado. Misri wameenda kufuata nini? Ni umaarufu, tuna sifa zisizokuwa na mpango. Mimi naamini unyumbani ndio unatakiwa uwekwe zaidi, kwa sababu unampeleka Misri mchezaji ambaye umemtoa nje, kuna faida gani? Inatakiwa azoee mazingira ya nyumbani, na ndio maana wachezaji wanaenda wanakaa Kigamboni, wasikie Yanga yupo Kigamboni, nyumbani. Kwa nini tuende Misri? Matumizi mabaya ya pesa tu. Wanashindwa kusajili wachezaji, wanatumia matumizi. Wachezaji wanacheza hapa. Sasa tunaangalia ligi bana. Wachezaji wanaonekana. Ni kukaa tunakuongea, bado vichwa vyao bado havijafanya kazi kwenye kushindana na Yanga. Mimi naamini yani bado ungeniongelea angalau kidogo Azam, naona nao wako kwenye kuboresha, hawapo kwenye kutengeneza timu. Lakini sio mpinzani wangu. Mpinzani wangu bado hajafikia kwenye level yangu. Na ninahisi kwamba upinzani nao unaanza kuisha kwa sababu mara tano. Alafu huu wa mara ya tano uliponifurahisha kwamba nimechukua baada ya yeye kumpiga. Kiukweli bado mpinzani bado.
Wanasema sasa hivi mnasajili wazee wazee kama kina Zimbwe. Wewe unawaambia nini?
Si hatufugi watoto sisi. Mpira uchezi na watoto. Yaani ukishamuona mtu tayari anasajiliwa Yanga, ujue ni mtu mzima ambaye ana akili zake timamu. Yaani inawezekana tusajili watoto, yani hatuna chuo cha watoto sisi. Kama academy zipo, so Yanga haina, yani Yanga ilivyo pale Kaunda kuna vijana wapo, kuna under 20 pale. Unajua bwana. Wanatoka pale wanapandishwa. Lakini uniambie kwamba eti tunaenda kusajili watoto wa nini watoto? Hatuna historia ya kusajili watoto kiukweli. Na ubingwa wetu wote tunaupata Yanga mara tano. Hakuna mtoto Yanga. Yaani hakuna mtoto kabisa. Hivyo vikombe vyenyewe wangevikabidhi tu pale kwa GSM. Hakuna kikombe ambacho kitatoka kwa Yanga kutoka. Sasa tunakaa Yanga tulikuwa tunamwangalia yule Pacome Zouzoua. Anatushangaza. Ule mpira ule hatari tulikuwa tunauangalia enzi za kina JJ Okocha. Tunakuja kuona ladha ile. Leo tunaambiwa kuna mtu kasajiliwa Pacome, anamshangaa huyo mtu. Sasa unafikiria Yanga unaipeleka wapi? Sina takiwa tucheze na kina Real Madrid, Liverpool huko. Testi zetu yani. Yaani mimi kama GSM ananisikia na ananiona. Mechi za kirafiki yani Liverpool, Paris Saint-Germain, yani hizo ndo timu angalau yani mnafungwa hata 2-1. Yaani mnajipima yani, afu unaona wazee wanavyopambana. Kila uchezi na watoto bwana. Wamekuja watoto wangapi na wameshindwa? Alafu kama sasa hivi yani na halo nafurahi nimepata mtu mmoja wa kushoto anaitwa Zimbwe. Yaani yule mtu mimi nilikuwa ninamtamani. Halo hatari sana yani. Yani sielewi yule Mzize sijui itakuwaje yani. Kwa sababu hiyo Zimbwe hayupo tu. Tayari unasikia kelele zilivyo. Kwa yule striker mtu hatari. Unaona timu ya taifa anavyofanya balaa yule.
Organize tunaiona Zimbwe anapiga cross, yule mtu anapofanya balaa, yule Mzize yule hatari. Watu walikuwa wanamuongelea Samatta, oh Samatta ndo imeisha, kwamba Samatta ndo kizazi yani ndo cha pekee. Amekuja kuzaliwa Mzize kutoka Yanga. Na sijui unamuonaje Mzize? Hebu niambie ukweli yani. Kama unaangalia masteka unamwangalia Mzize kwenye njia za usteka. Hatari sana Yanga.
Ila nasikia Simba amemsajili Feisal. Vipi sasa atakuja kuwasumbua sana Feisal?
Feisal angekuwa mwenye kutusumbua angetusumbua na Azam. Hujaisumbuliwa sisi na Azam na Feisal. Feisal ni mchezaji simbezi mzuri, anatusaidia kwa nchi yetu kwa kiwango cha Feisal, kiwango kizuri. Ila sasa kaenda kama kasajiliwa kweli, sio fununu, kasajiliwa kweli, bado kaenda kwenye kujifunza,
Sio kuwasaidia.
sio kuwasaidia, kaenda kwenye kujifunza, kwa sababu watu wanatengeneza timu. Mimi naamini inatakiwa mchezaji awe anaangalia kwanza timu ya vikombe, hilo la kwanza. Kama mchezaji kweli unatakiwa uangalie timu ya vikombe. Ameenda Azam, hakuna kikombe chochote. So anaenda Simba, Simba hawana kikombe chochote, hata cha chai hawana. Sasa anaenda kufanya nini? Mimi ushauri wangu, sababu bado kijana mdogo Feisal, kwa udogo wake angeangalia dili za nje. Kama ameshindwa kucheza mpira Yanga, na naamini kwa ubora wa Yanga ulivyo, kashindwa kucheza Yanga, angeangalia tu dili ya nje. Lakini kwa Simba aenda kupoteza muda tu, na naamini utakuwa msimu wake wa mwisho, yani kung'aa kama ataenda kweli Simba.
Kwa hiyo unamaanisha ataenda kupotea.
Ni kupotea tu, ni kupotea. Yaani kuna sehemu unaenda wewe mwenyewe, kwa nini ulale na viatu? Yaani kwa nini ulale na viatu yani? Kila unatembea, kila uko kwenye njia zake. Kagusa kampa tena. Yaani unaona vitu vinafanya. Yaani hatari. Kuna vitu vina, yani tuangalie, yaani tuwe watu wa mpira, tuangalie mpira. Sio tunakaa tunaangalia tu, tuangalie mpira, mpira unavyochezwa. Mchezaji mwangalie mchezaji ametimia. Mchezaji ana kila kitu. Bado sana. Tulisikia kelele zao, hamwezi mkatangaza ubingwa sijui hamjacheza na Simba, zile fugufugu hatuchezi. Siku ya siku tunaenda pale Taifa walipokuwa. Yaani wanalilia Taifa afu wanaenda kuzalilika Taifa. Yaani siwaelewi. Sijui sasa hivi wanatupeleka wapi. Mashabiki wa Yanga ninachowaambia ni support team. Tokeze uwanjani timu ikiwa inacheza. Na naamini yani kutojutia yani kilichokupeleka uwanjani ni nini, kwa sababu mimi naamini kuna burudani nyingi, acha burudani ya ushindi, kuna vitu vidogo vidogo ndani ya mpira vinafanyika. Mchezaji hajiamini, anafanya vitu. Kwa hiyo ni furaha tu, tujiandae kufurahi washabiki wa Yanga, kunenepa, kula dona letu liingie vizuri mwilini.
Sasa nimeshanenepa sasa, nataka kuendelea kunenepa tu.
Yaani mimi naamini hii tila didai. Yaani hii mwanzo mwisho Yanga kupoteza ubingwa. Yaani sijui anapotezaje. Labda nimkose GSM. Kwa sababu GSM mimi ndo kiungo wangu ambaye naamini yani. Kwanza wewe hebu niambie GSM anafanana na kiongozi gani pale Simba ambaye anajua mpira kama GSM? Yaani na kiongozi ambaye anajua. Haiwezekani dokta wa mifugo unaenda kumpa uwenyekiti wa soka. Una hii ni nini maana yake? Mtu amesomea mifugo, unaenda kumpa tasnia ya mpira. Sasa ni kweli lakini mtu wa mpira kapewa kazi ya mpira na anafanya kazi ya mpira. Tangia ameingia mara 5 ubingwa. Wachezaji ambao tuko nao, da, wachezaji hatari. Hii ligi mimi naiangalia, yani inanikumbusha miaka mingi sana. Yaani hatari sana Yanga. Yaani washabiki wa Simba msimu huu waamini kabisa wanaendelea tena kuumia. Na nina wasiwasi inakuja ile mechi ya kwanza mpaka tunatangaza ubingwa kutokufungwa. Nafungwa na nani? Yaani kwa timu kama ile nafungwa na nani? Nani ananifunga timu kama ile?
Simba.
Nani
Simba.
anayetengeneza kikosi? Sio kweli. Sio yani la, kosa kubwa sana. Yaani mimi Simba hata mechi ya kirafiki namfunga. Acha sijui ya ligi, sijui ya nini. Yaani namfunga wakati hata leo yani wasema jamani kesho.
Watoke kwa walikoenda waje uone balaa lake. Yanga hatari. Mimi ni mdau wa mpira, ni mwandamizi pia. Pia naipenda sana Yanga. Hebu ngoja kidogo nikuhadisie kisa cha kuipenda Yanga. Ndani ya familia yangu mimi najitambua, familia nzima inashabikia Simba. Kwa hiyo baada ya kujitambua kwamba kwa nini familia nzima inashabikia Simba, nikaiangalia Simba, mi kuna vigezo nilivikosa yani kuipenda Simba. Kwa hiyo kiukweli nikaona hapana, mimi ngoja, mimi nimeteseka nyumbani na familia yangu, kila sehemu Simba akishinda napikwa pilau, mimi sili sili kabisa, yani nalala njaa. Ila Yanga ikishinda na mimi nakuwa nafanya furaha, ila nashukuru mama alikuwa kidogo ananisupport kwenye furaha yangu kidogo. Mpaka leo baba yeye anavaa nyumbani bukta nyekundu, singlendi nyekundu, kwa sababu yeye Simba. Swali kadhalika na kakaangu anaitwa Peter Paulo Tembo, na yeye yani mzee, yani hiyo tabia yake na huyo kakaangu, dada zangu, yani ni hatari. Kwa hiyo kiukweli mimi nimependa Yanga ndani ya nimeangalia kwanza ubora wa Yanga, sikukurupuka tu, yani ningekurupuka na mimi ningekuwa katika mstari ule ule wa wote, tungekuwa ndo wao. Lakini kiukweli bado yani ni toka na niliona Simba kama ni timu fulani ya Waarabu. Mimi ninakuwa na kujitambua, naiona Simba ipo na kina Mchachu, ukiangalia wala kina Mchachu na tasnia yao yote ya Kiarabu. Kwa hiyo sikuipenda kutokana nayo, kwa sababu napenda sana uasili binafsi, na ndio maana unaniona jinsi nilivyo ni rasta. Kwa hiyo ninapenda sana uasili. Kwa hiyo baada ya kugundua hiyo, nikaiona kabisa hii timu hapana. Nikikuuliza Yanga kama ina ladha ya Mwarabu, nahisi hayupo. Na mpaka leo Simba nani Mo Mwarabu yule, nikimwangalia ni Mwarabu, ila wewe utaniambia ni Mtanzania, si ndio? Sababu kazaliwa Tanzania. Lakini Tanzania hatuna kaladi, si ni watu weusi. Kwa hiyo bado yani mimi nitawabeza kwenye hilo, na ni endelevu, limekuwa endelevu kwa sababu tangia Mchachu mpaka leo, sio kweli. Kwa hiyo mwendelezo bado upo na nitaendelea kuichukia katika mwenendo huo yani. Na isitoshe bado ina watu wa, yani haina machuadi, yani haina mizizi. Yani nikiongelea mizizi, mizizi ya kinyumbani, eh? Yani hilo ndo linasababisha mimi nisiipende Simba binafsi.
Shukrani.
Haya, asante sana.